Karibu katika episode ya 4 ya recap yetu. Mshetani aliyekuwa ndani ya mwili wa mwamba Taikeng alikuwa ni mbinafsi sana, tabia ambayo ni tofauti kabisa na Taikeng original, kwani yeye hakuwa hivyo kabisa. Lakini bidada Sojun alipoweza kumfikisha mwamba mpaka magetoni kwake, we bwana we, si kambwa kake kakaanza kumbwekea huyu jamaa kakiwa kanajua wazi kwamba huyu ni shetani. Basi mibwekeo ikawa mingi sana, jamaa akataka kukaloga kale kambwa, lakini kambwa kakamng'ata mkono. Bidada Sojun kutoka alipogundua kwamba huyu ni mkurugenzi wake kuanzia sasa hivi na mwamba ana pesa sana, basi hapo hapo akaanza kujipendekeza mno na mwisho wa siku mpaka akampiga kisi. Ni kwa mara ya kwanza kabisa mshetani huu ulikuwa umepigwa kisi na binadamu, basi ukawa unajishangaa na kusema kwamba inawezekanaje binadamu anipige kisi mimi? Lakini meneja wake akasema umehisije isije mara baada ya kuweza kupigwa kisi? Lakini jamaa akasema nimehisi kama vile mwili unasisimka hivi, hata sijajua unasisimka kwa ajili gani. Na huyu meneja akasema manake hapo una hisia za kimapenzi wewe. Mwamba akauliza hisia za kimapenzi kivipi? Akamfuata meneja wake akampiga kisi kama ambavyo alikuwa amempiga bidada, akasema mbona bado sasa hivi sipati msisimko ambao nilikuwa naupata wakati ule. Lakini mwamba meneja akashangaa sana, akasema afu ni mzee wa marangi rangi, unanipiga kisi mimi mwanaume mwenzio, una akili timamu wewe? Hasa leo katika kampuni mambo yameshaanza kuchangamka. Kuna bidada ambaye alikuwa ni mwimbaji maarufu kabla, sasa nafasi yake ndio imechukuliwa na huyu bidada mwimbaji mpya. Analalamika sana, kwani mmenifanyia hivi, mmenitoa hata bila taarifa, yani sijapenda kabisa yani. Na wakati huo mwamba Taikeng akawa amewasili eneo la tukio, aka kabidada kakaanza kujipendekeza kwa jamaa na kusema kwamba nimeweza kuzuiliwa mimi kuweza kuimba hapa, naomba nipiganie tafadhali. Asijue kwamba Taikeng sasa hivi yuko katika dimbwi kubwa sana la mahaba na huyu msichana mpya. Alipokuwa akimtazama bidada Sejong akajikuta mpaka mapigo yake ya moyo yameanza kuongezeka. Mwamba akawa anajishangaa tu. Bidada Sejong akaondoka kwa aibu pale baada ya kuona kwamba mwamba anamtazama sana. Hasa kaka bidada kanaitwa Rahin kakaendelea kuongea pale, mimi nimetolewa kwenye nafasi yangu kiongozi, naomba nirejeshwe. Lakini jamaa alikuwa anamtazama tu bidada lipsi zake, basi wewe akaweza kumkisi. Lakini baada ya kuweza kumkisi bidada hakuna alichokuwa anaweza kuhisi tofauti na vile alivyokuwa ameweza kuhisi kwa yule bidada wa kwanza Sejong. Bidada Ra kalivyoachwa pale kakajua kabisa kwamba mkurugenzi anakapenda. Bana we, maisha mazuri si ndo yanaanzia hapa bana. Na mwamba alipoweza kufika ofisini akawa anamuuliza meneja wake, kwa nini kwa yule bidada mara ya kwanza mapigo yangu ya moyo yaliongezeka lakini kwa huyu hajaongezeka? Au huu mwili niliovaa ulikuwa na matatizo ya moyo, si ndio? Lakini meneja akasema wewe unampenda huyo mtu, yani uko katika mapenzi. Na mwamba akawa anachungulia kidogo katika dirisha. Wakati huu aliweza kuona ishara kama ya mwanga umepita kwa nguvu sana, na aligundua kwamba kuna kitu kibaya kitakwenda kutokea. Mwamba akaelekea mpaka kanisani, kisha akawa anamwambia babake kwamba naomba ukae mbali na mimi, lakini baba mtu akasema hapana, na jamaa akajibadilisha na kuwa shetani, akasema mimi kwa sasa ni shetani, sio mwanao. Na mwamba akasema nimekuwa hivi kwa sababu ya wewe baba yangu, na ndakufanya ujutie kwa kunifanya mimi niwe hivi. Sasa kweli ni kwamba huyu mwamba Taikeng mwanzoni kabisa alikuwaga ni malaika, lakini alipoweza kuona kwamba kuna mtu anamuua mtu akataka kuingilia ule ugomvi, lakini Mungu akasema asiingilie ule ugomvi. Kutokea wakati huo mwamba akasema Mungu na shetani ni kama hawana tofauti, lakini babake akasema Mungu ana utofauti mkubwa na sisi ni malaika tu, kazi yetu ni kutimiza yale ambayo Mungu ametuagiza. Baba mtu akasema usiingilie masuala ya kibinadamu, wewe timiza wajibu, kama ni kuchukua nafsi ama kuwalinda watu fanya hivyo, lakini usiingilie kitu ambacho Mungu hajakuruhusu. Na kwa kitendo cha kupinga ama kubishana na Mungu, basi alikatwa mabawa yake, na kuanzia siku hiyo dogo alimchukia sana baba yake ambaye ni malaika pia, na akaapa kwamba atakuja kulipa kisasi kwa baba yake. Na baada ya hapo dogo alibadilika kuwa shetani, na kutoka siku alipobadilika kuwa shetani, na hivyo atakuwa anaelekea jehanamu. Kwa hiyo akataka kwenda jehanamu na watu wengi sana ambao ni watu wa Mungu. Hasa mwamba Dojun, urafiki na shetani umekupo mkubwa sana. Eti siku ya leo alienda akamkunja shetani akampiga ngumi. We bwana we, shetani akakaa tu kimya, alafu mwamba akajikuta yeye ndo ameweza kuumia. Lakini shetani alimtazalisha kijana na kumwambia kwamba inaonekana tumezoeana sana kiasi tunapigana mpaka ngumi, kuwa makini. Sasa umepiga kiroba cha simenti, nini unajisikia mkononi pako? Sasa mwamba Dojun leo alikuwa anaelekea ndani ya kampuni yao. Kwa bahati mbaya kuna mtu akamuita kwa jina lake la zamani Doncho. Akashangaa sana, nani ameweza kujua jina langu la zamani? Na huyu jamaa ni mwenyekiti hapa, akasema wewe unaonekana kama Doncho, ni kama wewe ni sanamu lake hivi. Akamuuliza wewe una undugu gani na yule Doncho? Lakini mwamba Dojun akaanza kusema mimi ni mtoto wake. We jamaa alishangaa, we ni mtoto wake? Basi Chairman Lee alifurahi sana, akasema kumbe we ni mtoto wa rafiki yangu. Jamani, yule alikuwa ni rafiki yangu sana. Taarifa zikasambaa sana pale katika ofisi kwamba mwamba Donchun kumbe huyu ndio mtoto wake bana. Taarifa hizi zikabaki zinawastajabisha watu wengi kwa sababu Donchun walikuwa wakimjua. Wakaanza kusema ina maana wewe una hasira za karibu kama babako, si ndio? Hey, mwisho wa siku mwamba akawa anajilaumu kwa nini amejitambulisha kwamba ni mtoto wa yule Donchun. Bora angejitambulisha kwamba ni mpwa. Kumbe jamaa ni mtu mmoja huyo huyo.
Lakini mwamba Donchong akabaki anashangaa sana, inakuwaje mtu anaweza kunikumbuka katika maisha yangu ya zamani sana ikiwa watu wote walipaswa kunisahau? Hasa mwamba ikabidi kurudi katika nyumba yake aliyokuwa anaishi zamani sana, nyumba ya kimaskini. Anafika katika nyumba yake anagundua kwamba kuna mtu anaishi, tena si mtu mwingine bali ni mwamba Luka. Tena Luka huyu kumbuka anafanya naye kazi kule ofisini. Na Luka anasema kwamba kila wakati amekuwa akija hapa kuja kuangalia kama Donchon ameweza kurudi. Na mwamba akasema mimi hapa ndio mwanae na nina haki ya kumtafuta mimi kama mimi, sio wewe. Lakini Luka akasema unatakiwa utuambie baba yako yuko wapi. Lakini mwamba akasema Donchong hajaweza kuonekana kwa kipindi cha miaka kama 10, bila shaka atakuwa amekufa. Lakini Luka akasema hapana, hawezi kufa yule mzee. Na ghafla tu Luka baada ya kuyazungumza hayo akajisikia maumivu makali sana katika kifua chake. Mwamba akamchukua na kumpeleka hospitalini. Na ile namna ambavyo Luka alikuwa anapelekwa katika wodi, basi moja kwa moja jamaa akajikuta anapata kumbukumbu kwamba aliwahi kuwa na mtoto ambaye anafanana na Luka. Lakini jamaa akajitia moyo kwamba Luka sio mtoto wake. Mwamba akakumbuka kwamba wakati anasaini ule mkataba alisaini kwamba mtoto wake aje kuwa mwenye furaha na amani pia. Huenda basi mtoto wake yuko sehemu fulani anaishi maisha ya raha na amani pia. Na mwamba Dujon akaanza kulipia gharama zote za matibabu ya Luka. Lakini huyu mwanamke aliyekuwa na wasiwasi sana alikuwa anamwangalia mara mbili mbili. Kumbe huyu bana ndiye aliyekuwaga mke wake. Mbaya zaidi, kutokana na hali yake mwamba ya maisha, basi alikuwa ametengana na mke wake. Lakini siku moja mke wake amewahi kuja kumtafuta na akasema kwamba mtoto wao anaumwa sana, na kama asipofanyiwa upasuaji basi hali yake inaweza ikawa mbaya zaidi, huenda akafariki. Lakini jamaa akasema, umetengana na mimi kwa kipindi cha miaka 10, leo unakuja kuniambia habari za mtoto kwamba anaumwa, una maana gani? Na huyu mwanamke akapaniki sana, akasema kwa hiyo unamaanisha kwamba unataka kusema yule sio mtoto wako, na kama ukisubutu kufungua mdomo wako kulitamka neno hilo basi na kwa pia ndakuua. Jamaa ndo akagundua wazi kabisa kwamba yule ni mtoto wake bana. Hasa mwamba ndio haya yote alikuwa anayakumbuka siku ya leo akiwa ametoka kulipa bili ya mtoto wake, kwamba ile siku alikujaga akasaini kwamba mtoto wake aliyopo duniani anatamani aje kuishi maisha mazuri kabisa na asiwe na hali mbaya. Hasa akawa anajiuliza hili jambo limeweza kutokea kwa bahati mbaya ama huyu shetani ndo amesababisha tuweze kukutana na mtoto wangu siku ya leo. Sasa mwamba Taikeng kitendo cha kumkisi yule bidada Ra sasa kimeshaanza kumtesa, kwa sababu kila wakati bidada Ra anataka aweze kukisi kwa mara nyingine. Anasema mimi nimemisi ulivyoweza kunikisi saa ile. Kabidada kalipambania sana kisi, lakini mwamba Taikeng alikuwa anakataa kabisa, kataa yani mpaka anakataa tena. Lakini kabidada kakalalamika, huwezi ukanikisi mimi hapo ukaniacha kinamna hiyo, mimi ndakusumbua sana ujue. Hasa mwamba Taikeng akaamua kwenda kwa bidada Sergio, na hapa akaanza kumwambia kwamba hivi kutokea wakati ule tumeweza kukisi, kuna kitu kingine ambacho wewe kimeweza kukutokea katika mwili wako, labda mapigo ya moyo yaliongezeka au la? Bidada akaanza kusema bana, unaongea mambo gani hayo? Vitu hivyo tumefanya sana tu, alafu sasa hivi unaanza kuviongelea kwa nini bana? Hebu twende nyumbani kwanza, nimekuandalia msosi. Jamaa alikakaa pale sebuleni ikaendelea kupiga msosi taratibu. Lakini mwamba kadi anavyozidi kuwa jirani na bidada hivi wanashinda pamoja, mapigo yake ya moyo yanaenda kasi. Akaanza kujiuliza hivi binadamu mioyo yao inakuaje hivi bana, mbona utafikiri moyo una shida huu? Na dakika hizo hizo bidada kuna simu ilikuwa inaita, akaenda kuipokea, alafu akasema samani, nataka niongee na simu mara moja, nisubiria hapa, haina shida. Lakini bidada akasema hii ni simu ya kiofisi, lakini atarudi sio muda mrefu. Kwa hiyo kama anataka kupata msosi aendelee kula msosi hapo, atarudi sio muda. Na bidada akamwandikia mwamba ratiba nzima kwamba kuna nguo zinatokea katika mashine ya kufulia pale, utakiwa uzipokee, alafu baada ya hapo unatakiwa kuandaa chakula kwa ajili ya mbwa, utatakiwa kumpatia mbwa, alafu baada ya hapo utatakiwa kutembea kama nusu saa hivi na huyo mbwa kumfanyisha mazoezi, kisha ndo rudi nyumbani. Na mwamba alifanya kila kitu sawa sawa na bidada alivyokuwa amemwandikia katika karatasi. Baada ya hapo akarudi mpaka nyumbani kwake. Sasa amefika nyumbani ndo akashtuka kwamba leo kuna mtu alikuwa anagonga hodi. Anasema kwa mara ya kwanza mtu anagonga nyumbani kwa shetani. Na mwamba akajua kwamba ni bidada Sojang huenda amekuja hapa nyumbani, akafungua mpaka kile kifungo kimoja cha shati pale juu, lakini anakuja kushangaa bana, kumbe sio bidada kabisa. Na kumbe bwana alikuwa ni bidada Ra. Akasema kwamba nimekuja nataka kuuza nafsi yangu, nimepata habari kwamba watu wanauzaga nafsi yao, sasa nataka unielekeze hilo chimbo liko wapi. Asijue kwamba mtu anayemuulizia chimbo ndo mwenye chimbo mwenyewe. Na sababu ya bidada Ra ni mara baada ya kumuona yule bidada ambaye alikuwaga kibonge sana. Baada ya yule bidada kibonge kiweza kuuza nafsi yake, basi alikuwa ni mrembo sana na anasumbua sasa hivi hapo kijijini vibaya mno. Hasa bidada Ra aliweza kukutana na babake na mwamba Tekeng ambaye ni malaika. Akaanza kumwambia natamani kuwa kama huyo mwanamke ambaye ameweza kupendwa sasa hivi na watu, sijui amefanya nini jamani, nasikia alikuwaga kibonge mwanzoni. Hasa babake na mwamba Taikeng akamwelekeza bidada wapi ambapo mwamba Taikeng anaishi, akasema nenda kamuulizie huyo mtu namna gani ya kuweza kuuza nafsi. Ndio maana bidada akanyosha moja kwa moja kwa huyu jamaa, lakini huyu malaika alijilaumu sana kwa kuweza kumwelekeza huyu binti kwenda kwa mwamba Taikeng. Lakini mwamba akasema nafsi yako wewe Hii ni nyepesi sana na haina thamani ya kuweza kuuzika kwa miaka 10. Bidada akasema, we kaka unadharau bana, mimi nielekeze ni wapi nafsi yangu naweza nikaenda kuiuza, acha kuniambia majibu yako ya kipumbavu pumbavu hayo. Akazidi kumtukana mkuu. Basi bana, manager akaja akamsaidia hapa, bidada akamtoa nje. Na bidada Ra moja kwa moja akaelekea kwa babake na mwamba Taikeng, akasema, wewe mzee ulinishauri vibaya, ulisema nikielekea kwa Taikeng anaweza akanisaidia. Haya sasa amekataa kununua nafsi yangu, amesema nafsi yangu ni nyepesi sana. Basi bana, babake na mwamba Taikeng akaanza kumwelezea bidada kwamba nafsi zimegawanyika katika makundi kama matatu hivi, na nafsi ambazo mwamba Taikeng anazihitaji ni nafsi ambazo ziko daraja la kwanza kabisa. Sasa bidada akasema, mimi najuaje kama nafsi yangu iko katika daraja fulani na nawezaje kuwa katika daraja hilo la kwanza? Tukutane katika episodi ya 5 ambayo itakwenda kutupa majibu madaraja ya nafsi yako vipi, na bidada Ra atafanyaje mpaka kuja kuingia katika hilo daraja ambalo mwamba Taikeng analihitaji ili aweze kuingia katika mkataba wa kuishi miaka 10 tu, afu baada ya hapo nafsi yake uzike kwa shetani. Mimi naitwa DJ Paul na hii ni PVP Media Max. Kumbuka kwamba siku ya leo tunaipeleka tamthilia hii mpaka fainali kama ambavyo niliweza kukuahidi.